Wa muungano wa CORD, mtazamaji, wakiongozwa na Raila Odinga hii leo waliupigia muungano huo debe katika mji wa Thika ulioko kwenye kaunti ya Kiambu na kuwasihi wenyeji kumpigia kura Raila Odinga kama kiongozi wa rais. Viongozi hao walisema jinsi Raila alimuunga mkono Rais Mwai Kibaki mwaka 2002 bila kujali misingi ya kikabila, vivyo ndivyo wakazi wa mkoa wa Kati wanastahili kupuuzilia mbali hisia za kikabila kwa kumpigia kura Raila. Raila Odinga alisema serikali ya CORD itafufua viwanda katika mji wa Thika ili kupanua nafasi ya ajira kwa vijana. Raila na Kalonzo alisema muungano wa CORD una ufuasi mkubwa kote nchini na wakaongezea kuwa watashinda uchaguzi mkuu ujao kwa awamu ya kwanza. Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka alipuuzilia mbali ile propaganda inayoenezwa kwenye mtandao zikidai eti atahamia muungano au atauhama muungano wa CORD kujiunga na ule wa Jubilee. Kalonzo amesema wanaoeneza uvumi huo wanaota kwa vile muungano wa CORD ndio utaunda serikali ijayo. Viongozi hao pia walitaka Wakenya kupiga kura kwa amani na wasikubali kuchochewa na kuzua ghasia.
Tumesema tunataka kufufusha Thika, yale viwanda ambazo zimelala zitafufuka na tutajenga zingine mpya. Umeona tulianza kwanza kwa kujenga barabara.
Kwanza kuna propaganda inaendelea Kenya hii saa hii, na nataka niitoe hiyo propaganda. Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Eti kuna watu wanaweka kwa internet kusema Kalonzo hivi karibuni ataachana na Raila. Waambie ng'o, hiyo haiwezekani, hiyo haiwezekani na haitawezekana. Wale ni watu hawajui Kalonzo Musyoka ni nani.